Kadhi mmoja ambaye alikuwa hamchi Mungu na wala hajui namna ya kumcha Mungu na wala alikuwa hajali watu. Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa hamchi Mungu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, alikuwa hajali watu. Lakini upande wa pili palikuwepo na mjane mmoja ambaye huyo mjane alijua kabisa huyu kadhi ana mali, huyu kadhi ana vitu anaweza kunisaidia, huyu kadhi nikimwendea nikimwomba atanipa. Kwa hiyo imani yake alijenga kwa yule kadhi. Akasema kadhi huyu lazima atanipa tu. Kwa sababu nini? Anavyo vitu. Kwa sababu nini? Anacho kitu. Kwa hiyo alipoenda katikati ya kadhi, kadhi akawa anaenda, mjane anaenda kumsumbua. Kwa nini alimsumbua? Alimsumbua kwa sababu alijua mmoja ndiye aliyebeba pengine hatima yake ya wakati huu ambao alikuwepo, ndiye amebeba mahitaji yake, ndiye aliyebeba vitu vyake, ndiye aliyebeba kuinuka kwake, ndiye aliyebeba kuinuliwa kwake, ndiye aliyebeba kutoka kwake kimaisha, ndiye aliyebeba kumfuta aibu yake. Kwa hiyo alipotazama akaona siwezi kumtafuta mwingine zaidi ya kadhi aliyepo mbele yangu. Ndio maana Mungu anakuja akamwambia hivi, nawapa mfano huu kwamba katikati ya yule kadhi na yule mjane, maana yake mjane alitazama. Kwa hiyo kama alitazama akaona huyu ndio msaada wangu, maana yake alipoona msaada wake akasema lazima nishikilie hapo. Maana yake aliposhikilia akasema, Mungu anawapa mfano huu, anawaambia hivi ya kwamba kama kadhi huyu kwa kusumbuliwa na mjane, aliamua kwenda, kadhi aliamua kwenda kuchukua vile ambavyo alikuwa anakimuomba ili aende akampe. Sasa Mungu anasema hivi, je, huyo Mungu anasema hivi, yeye si zaidi ya huyo kadhi? Manake wewe ambaye unamuomba Mungu leo, ambaye unatazama Mungu leo, unaona huyo Mungu ni tumaini lako, unaona huyo Mungu ni kimbilio lako, unaona huyo Mungu hakuna mwingine anayeweza kukupa msaada ila ni Mungu peke yake. Anakuambia hivi, je, mimi ambaye Mungu siwezi kukupa kama huyo mjane, kama huyo kadhi alivyokukupa, au zaidi ya hii? Ndio maana akasema hivi, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi nitampa. Yule, nikwambie ukweli, yule kadhi hakutoa tu kwa sababu mjane aliomba, lakini kile kero aliyokuwa anaipata, kutoka kwa mjane ilimsumbua kiasi kwamba alifika mahali akasema, kwa kuwa ananisumbua nitampatia haki yake, nitampatia haki yake ambayo anaidai. Kwa hiyo niko hapa asubuhi leo kukwambia usichoke kuomba. Ndio maana anasema kabisa katika ile 18 mstari wa kwanza akasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza leo kwenye hii madhabahu,